Mpaka mwisho. Kuna wanawake wawili wameweza kujitahidi na kusema kwamba lazima kina wanaume nao wajue kwamba sisi tunachoka kazi na tena kazi za nyumbani pia zinatungojea sisi.
Okay. Amefanya vizuri kwa vile ameelezea, lakini ningependa kumwambia kwamba anapotaka kuolewa anafanya kazi na anajua kwamba anataka kuolewa. Kama angekuwa anajua kwamba atakuwa kwamba anatoa visababu, asingekubali kuolewa. Maanake unapokubali kuolewa lazima ujue kwamba utafanya kazi na majukumu ya baba pia nyumbani lazima uyafanye. Kwa hivyo haina haja ya kumwekea mwenzako vikwazo. Leo wamwambia wa mwana mgongo, washuka na muscle pull, mambo mengi mengi madogo madogo asiyokuwa na maana.
Maanake ni ukweli, anaumwa.
Yana?
Anaumwa.
Kuna kuumwa na kuna kujifanya. Sasa ndio nasema kwamba ni vizuri ukimweleza mwenzako kwamba waumwa, akuelewe unaumwa, ataelewa. Lakini ikiwa ni sababu za urongo, atakuja kukujua kwamba wewe umezoea kusema kwamba wewe ni mgonjwa. Wajua kuna waume wengine, mke anaweza kuwa mgonjwa mpaka hana hakika, mpaka aende aulize jirani, una hakika mke wangu ni mgonjwa? Kwa sababu unaweza kukuta kwamba mwanamke unamkuta kila wakati yuko kitandani amelala, lakini wakati bwana anapotoka ameenda kazini anaweza akachangamka. Wakati wa bwana amerudi amebadilisha hali isiyokuwa ya kueleweka. Kwa hivyo hata jua mpaka aende kwa jirani aulize, una hakika mke wangu ni mgonjwa? Na mimi husema kwamba kuna shida ama kuna hatari ya mwanamke anayesema kwamba ni mgonjwa na si mgonjwa. Kwa hivyo ningependa tu kuwaambia kina mama, visababu vidogo vidogo vya maradhi havina maana. Na pia kwa wamama wale watu wazima, wale ambao wamefika menopause, hao ndio kabisa wana visababu. Lakini wao kidogo naweza nikaonea huruma, kwa sababu hawa mama huwa na kibaridi baridi kingine wanachokisikia, mara ni joto, viungo kuuma. Lakini katika hivyo sababu pia kama mtavibeba sana, hawa wazee hukimbia wakatafuta wafanyikazi wa nyumbani ama wamama wale wa kuuza mboga. Kwa hivyo jambo la kufanya ni uelewe kwamba ikiwa unajua kwamba wakati kama huo umefika, jikaze ukielewa kwamba baba yuko pale na baba anakuhitaji wewe. Lakini ukiwa wamtilia masababu kila wakati, ukumbuke kwamba baba anaweza kuharibikiwa.
Kutoka kwa maelezo yako Bi Msafwari, ni kama ambaye wasema ya kwamba msichana anapoamua kuolewa afahamu kwamba kuna safari huko mbele ya safari, ana majukumu, na kama hako tayari kutekeleza hayo majukumu asiolewe.
Dada, majukumu mwanangu, asiende. Haina haja ya kukubali kuolewa alafu yale majukumu hutayatekeleza, kwa sababu itakuwa kama kumtesa mwenzio. Na wengi saa hizi wanaolewa bila kujua kwamba kuna majukumu pale mbele. Kwa hivyo ni vizuri kwamba unaposema yes I do, elewa kwamba majukumu utayatekeleza.
Mkala.
Nadhani Bi Msafwari amezungumza kweli sana tu, lakini unajua mara nyingine huwa ni vizuri uzungumzaji na kuelewana katika ndoa ni kitu kimoja cha msingi sana.
Ndoa.
Manake iwapo mke ametoa vijisababu, mara nyingine huwa anatoa vijisababu kama kulipa kisasi. Unaona, sasa labda unakosa wewe kama mume uliomfanyia mkeo. Sasa badili ya kuliombea msamaha lile kosa ukalipuuza, alafu kwa sababu umume na kwa sababu unaona ni haki yako, ukaona bado ikifikia wakati ule mimi nitaomba vitu vyangu na nitavipata bila wasiwasi kwa sababu mimi mume. Sasa waona pale kidogo ni kama mbe unakosea. Na ni kama vile Bi Msafwari akieleza anasema unajua ni kama kunyeshe. Alafu useme mimi nyele zangu ninatoka saluni zinitengenezwa jana, zikinyeshewa kwako ni hasara kubwa, kwa hivyo usende kazini. Unaona? Sasa kuna kitu kimaumbile ya mwanamke ambacho kinaweza kutokea kila mwezi kitampelekea kwamba jambo lile asiweze kulifanya. Lakini kando na hicho, hivi vitu vingine havifai kwa sababu. Manake Mungu nadhani alipotengeneza hili tendo ndio ilikuwa silaha kubwa ya kujenga ule uhusiano kati ya mume na mke. Kwa hivyo wewe kama mke itumie hii fursa ya kujua kwamba hii ndio silaha ambayo huyu aliyetuumba aliiweka kusudi.
Kweli kabisa.
Kando na kwamba starehe pia iwe kiunganishi.
Na ningependa kumkumbusha mwanamke aliye yuko nyumbani kwamba kuna scripture imeandikwa kwamba kutafika wakati wanawake saba wote watamng'ang'ania mume mmoja, ataka kuitwa kwa jina la yule bwana. Ili kukukumbusha kwamba hapo nyumbani ukiwa na masababu kama hayo kila wakati, leo ni mguu, kesho ni, waweza kushangaa atafuta masababu madogo madogo, ukaja kushtukiwa mpata mwenzako kwa sababu ya yale masababu. Kwa hivyo nakuomba uwe mvumilivu. Hata wakati mwingine kama mwana tumbo sema tu ni kama ni mguu kidogo unanivuta. Haina haja ya kueleza eleza maradhi kila siku, maanake utakuwa ni kama kwamba haueleweki. Maanake unapoeleza zile sababu za kwamba wewe ni mgonjwa, sasa ule huruma uliokuwa zamani hauko tena. Kwa hivyo waweza kusababisha kupata mke mwenza Kwa sababu ya sababu vidogo vidogo. Kwa hivyo magonjwa visababu vidogo vidogo vya magonjwa yasiyoeleweka tuache.
Kuna harafa moja nimepata kusoma.
Lakini
Sema tu kuunga mkono ama kuunga mkono ama kusema huyu amuunga mkono Bi Msafwari. Yeye anasema wacha wapewe visababu vidogo vidogo hao wanaume, nao watukimbilie sisi, hatuna mabwana, hatuna visababu, tutawakaribisha.
Hapo sasa. Hapo na sikuwa naye basi.
Oni Wairisha natoka Gatundu North.
Na hii ni kweli kabisa. Wajua kuna kitu kimoja ambacho mwanamke anapoolewa huwa ana relax. Akaona kwamba
Anasahau kabisa.
aliacha wanawake wote. Kwa hivyo mimi alinipata, mimi ndio niliwin. Sasa ukarelax kama kwamba unaona kwamba kweli ulifika hata kule kujitengeneza kidogo, waona kwamba si alinipata, wajiachilie. Lakini nataka kukuambia kwamba wakati unapozidi kujiachilia, wakati unapomwekea bwana vikwazo vikwazo vidogo vidogo, ndio unamfungulia yule bwana njia ya kumkosa. Na kama kuna kwa mfano mwingine anaweza kusema kwamba nimekosana naye, natoka niende nikae mwezi mmoja nipumzike na yeye apumzike, alafu ndio turudi pamoja. Bwana hupewa mwezi. Bwana hapewi mwezi, bwana hapewi wiki, bwana hapewi siku moja. Kwa hivyo wewe kama kuna jambo limetokea, keti na mwenzako muongee. Kama wewe ni mtu wa dini, waambiwa kwamba jua lisitokomee kabla hamjasameheana. Leo inakuwaje kwamba ati bwana nampa mwezi naenda kwetu na yeye akae kando peke yake, alafu tuje tuungane ndio tukute kwamba sasa tukiungana tuko sawa? Haviwezekani. Bwana hapewi siku mbili. Bwana ni masaa 6 peke yake.
Na Bi Msafwari, labda nikuulize, mwanamke anapotoa vijisababu huwa sababu yake ni nini? Labda yale mapenzi hakuna tena.
Ni yale mapenzi hakuna tena. Yaani unasikia tu mtu umesinywa, una sababu zake, waweza kuwa pia labda umepata mtu rafiki. Sasa yule bwana akikushika kama ambaye sufuria oshwa na wae, wasikia sitaki. Sasa wewe unapofanya vile wewe huelewi, yule bwana anakusoma tu. Lakini hivyo hivyo sitaki tena, ukatoka ukaenda ukamwelezea mwenzako jirani, mimi hata sina haja naye. Kumbe hivi tena pale unaposema sina haja naye, kikulacho kimo nguoni mwako, yuaenda pale.
Lakini kitu kizuri pia ni kwamba huyu mke anapotoa tabia kama hizi za kuwa anatoa vijisababu, nadhani sisi kama wanaume pia tuna jukumu, manake ni sehemu ya familia. Kwa hivyo ni vizuri muelewe yule mwenzako, kando na yeye pia kukusoma. Kwa hivyo wakati analeta vile vijisababu, pia wewe kidogo ulete ule ucheshi. Ukimwangalia machoni mtu unaweza kujua kama ni sababu ya kweli ama anajisingizia.
Umsome.
Kwa hivyo kwa hali ya ucheshi, maana unajua unataka kitu kizuri. Sasa kitu kizuri lazima uso wako uwe na tabasamu.
Sasa mwanangu, unajua siku hizi mimi kinashangazwa na kitu kimoja. Waume wa zamani walikuwa wanajua kubembeleza, lakini waume wa sasa hawajui mahaba.
Basi umefika hapo nilipokuwa
Bi Msafwari.
Hawajui mahaba, maana hawajui kubembeleza.
nataka sasa. Sasa itakuwaje wewe ukose kunibembeleza? Mchana mzima hunisemeshi, usiku husemi nami, mchana husemi nami, tumekorofishana, lakini ikifika jioni wewe wataka mimi niwe na tabasamu tu, maanake nina kaskuru mahali wakafanya tu.
Ajabu. My baby. Haya, mambo ni haya. Sasa hiyo ndio shida, hawajui. Mwanamke zamani zetu tulikuwa ukikasirika, bwana atanyenyekea mpaka ajue ni kitu gani kimefanya nini, kimekuudhi. Tena hapo mnapoleta ule uhusiano mzuri, uniletewa kitenge cha Holland zawadi mwenyewe.
Kimekuwa.
Sasa hapo ukishashika kitenge ukifungua, msamaha waingia moja kwa moja bila hata kusema mume wangu nimekusamea tayari. Lakini sasa je, hata uende ulale kwa kochi waumia shingo mwenyewe, uitwi
Wajua Bi Msafwari, nafikiri yani inabidi tuende na wakati.
ha
Tuangalie huu wakati wa sasa jinsi ulivyo na lile shinikizo jinsi lilivyo, na ni kama umemsikia mrembo huyu akisema kwamba waendelee hivyo hivyo, sisi tunyakue.
wa Facebook.
Unaona, ni kama vile Waswahili wanasema, wewe ukisema ni wa nini, kuna mwenzako ajiuliza nitampata lini.
Nitampata lini?
Unaona?
Hasa hapo basi.
Sasa hicho ndio kitu cha kuwa wanawake pia wanafaa wakitilie maanani ya kwamba kuna jirani labda analiona ili dume likipita pita, natamani kama leo mkorofishane.
Sasa kabisa. Kabisa.
Unaona? Sasa kwa mazingira kama haya, wakati unaweka huu ukali wako na kusema umedinda kwa mambo mengine, yawekee kipimo pia.
Mambo.
Maanake lazima umtizame huyu mume umuone, aweza ukamuona yani, oh, ndivyo ulivyoamua, haya twende. Ambao ni hatari zaidi.
Nikuulize swali Mkala, wanaume hawana vijisababu? Manake kuna mmoja yuasema hapa, mume wangu kila nikimuuliza ametoka wapi, leo ataniambia kazi ilikuwa nyingi, kesho ataniambia kama sema jana aliingia saa 7 za usiku, akamwambia gari liliharibika ikabidi akalale kwa George.
Kwa nini wanavyo vingi? Wajua vizuri ni yule mume ndio umsome. Manake kuna waume wengine wanapenda sana kazi zao. Yaani kiasi ya kuwa ukimpeleleza mida anayolala Labda analala kama kwa saa 4 ama 3 na ashaamka.
Badala ya masaa 6.
Sasa wewe kama mke ushasoma hii ndio programu yake. Kwa hivyo ujaribu kuiingilia kati, kuibadilisha labda. Wakati akiingia, mume wangu vizuri, basi saa nyingine kama hivi ukija huwa nakuona uso wako kama ambaye una uchovu vile. Sasa badili uanze kushika matabu haya na masimu, basi kidogo jiweke kama kitandani hivi. Unaona, ama mara nyingine hata wewe kama una kazi zako za jikoni lakini zikatize, umwambie basi twende tu tukapumzike, lakini kusudi wataka kumuona, maana kama amechoka atalala. Ukimwona wajuazi yale niliyotaka ndio haya. Sasa akija akila amepumzika vizuri na nkula nshiba, sasa lina power dume sasa. Unaona, sasa ameingia kwenye yale mazingira yako. Kwa hivyo ni lazima pia wake kwa waume wajisomeshe hili ya kwamba yule mwenzako lazima umsome, umwangalie tabia zake na ujue utazisuluhisha vipi kama zinakukwaza.
Umwelewe.
Kwa haraka haraka, kuna mmoja anasema mimi bibi yangu kila nikimwambia niandalie chakula ataniambia yuko kwenye simu. Anasema machatting machatting machatting, ameandika kama machatting chatting chatting.
Anatafuta recipe.
Atafuta recipe.
Atafuta recipe. Hapo sasa ndio unakuta kwamba wanawake wengi wataharibikiwa. Maanake anaposema kwamba umtengezee chakula na yeye yuko kwa mambo ya simu, kuna mahali watengezewa hata bila kuuliza. Na nataka kukwambia hata huyo jirani uko naye usione kama anapendezewa na hiyo ndoa ulioko nayo. Nakwambia wanawake ni wengi ambao hawajapata waume. Anatamani huyo wako ambao huna time ya kumpikia akaweze kumpata. Kwa hivyo ningesihi tu akina mama wanaotusikiza, si kwamba unapoolewa kwamba wewe ni mtumwa, lakini kuna ile kwamba mwenyewe pia ujisikie kwamba ni mke na mke na mume ajisikie kwamba ana mke. Na waume wa sasa ningependa tu kuwaambia, unapomwona mwenzako anakupatia hivi sababu, angalia kama ni huo mgongo, mwambie basi hebu toa night dress nione mgongo una shida gani. Unapochukua mafuta ukamkanda kanda utamsikia ampata nafuu. Lakini kama hata huwezi kushika mafuta ukamkanda mwenzako, atasikia nafuu. Kwa hivyo tuchukue mafuta tukandane ili nafuu zipatikane na mambo yaendelee kama kawaida.
Haya. Haya, mimi langu nimesikia langu Lulu. Kama sipo tayari kwa kazi heri nisiolewe.
Kama huko tayari mwanangu usiende.
Haya.
Maanake utakwenda mpatia mwenzako shida bure na naomba.
Kama huko tayari kufa, usiwe mwanajeshi.
Haya.
Ukiwa mwanajeshi ujue bunduki ulioibeba yaua na pia za kuua wewe ulioibeba.
Oh, sasa.
Kwa hivyo lazima hili jukumu ulivae, ujue wazi katika ndoa ni mambo mawili.
Naitwa Kanze Dena, usiku manane.
Chochote utakacho kwanza shauri moyo wako.
Kwa heri. Kwa heri mtazamaji.
Haya.